Asante sana. Nasema kwamba mimi ni kamishna wa polisi mstaafu, jeshi la polisi. Nina taasisi inaitwa Sukos Kova Foundation. Ni taasisi ambayo inahusika na usimamizi wa maafa na majanga. Tunashirikiana kwa karibu sana na ofisi ya Waziri Mkuu Dodoma kule, kitengo cha maafa. Leo tumekuja hapa kuleta misaada, mtaiona iko pale, nimeshamkabidhi mkuu wa mkoa kwa sababu tumewiwa. Lakini jambo kubwa kwanza tunatoa pole kwa walioumia, waliopata maumivu na wale ambao wamepoteza maisha, wale wachache waliopoteza maisha, tunasema Mungu aziweke mahali pema roho zao. Tunasema amin. Jambo kubwa kwanza tunafurahia jambo moja. Tumekuja kuunga jitihada za serikali katika utendaji mzuri ambao sijawahi kuuona. Jinsi ambavyo tukio hili linasimamiwa, ndio maana watu wengi sana wameokolewa zaidi ya 50 na kadhalika. Hili sio kawaida. Kwa uzoefu wangu mimi, kuokoa watu ni jambo gumu sana, ambao wameshafukiwa katika kifusi. Lakini kazi hii inafanyika kwa ufanisi wa hali ya juu, na pia nimeona kuna viongozi wengi, mawaziri, wakuu wa idara, majeshi yote yako hapa. Mkuu wa mkoa mwenyewe anaongoza hii operation. Kusema kweli inatia moyo. Sisi ambao tulikuwa tunaangalia katika vyombo vya habari kabla ya kuja hapa, tumetiwa moyo sana na jinsi ambavyo tulikuwa pale. Wakati nilikuwa nakabidhi mizigo pale kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuna mwananchi alikuwa anapiga simu akiwa chini kule. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba bado kuna watu wako chini. Alikuwa anaongea kwamba anatoka Mbagala na nani, anaongea mwanamke mmoja hivi, anasema wako na wenzao kule chini. Kwa hiyo inaonekana hii kazi bado ni mbichi, bado ni kazi ambayo inatakiwa iendelevu kabisa ya muda mrefu. Lakini kwa jitihada ambayo nimeziona, naamini kwamba serikali inafanya kazi nzuri sana chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu. Nimeona kwamba anafuatilia na nimemwona pia waziri mkuu alikuja jana, ameongea na ametoa miongozo. Kwa ujumla tukio hili limeonyesha upendo mkubwa sana kati ya sisi wa Tanzania. Na kwa nyinyi waandishi wa habari, habari zinawafikia vizuri sana watu. Wanafurahia sana. Ndio maana wengi wameona hata wasije hapa. Kwa hiyo kwa sababu nini? Habari zinawafikia sawa sawa. Kwa hiyo nilikuwa naangalia TBC, naona Channel 10, naona nani zote zinaonyesha. Kwa hiyo mimi nafikiri tuendelee kutoa elimu kwa watu, lakini cha msingi zaidi watu walete misaada hapa. Kuna watu ambao wanahitaji kuhudumiwa, wale wanaofukua, wanaofanya kazi gani? Askari wetu wako au JKT na nani, jeshi, polisi, wote hao wanahitaji huduma hapa. Serikali inajitahidi, lakini hata wewe ukitoa pia hata Mungu atakupa thawabu. Kwa hiyo mimi nimeonyesha mfano, nimetoa mizigo mingi hapo, vitu vingi, ma helmet kama haya nimeleta. Kwa hiyo mimi nafikiri zoezi hili mimi na recommend kwamba linaenda vizuri na liendelee kuwa vizuri namna hiyo. Asanteni sana. Kuna swali? Asante sana. Thank you very much.